Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kilichotokea ni kwamba Alikiba ameonekana akionyesha uwezo wake wa kufundisha, au sio? Na tunaona kuna picha ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika utanionea Alikiba na Harmonize now available on YouTube. Kwa hiyo ngoma hii tayari video ishawekwa katika akaunti ya YouTube na tunaona ni kama Alikiba ni kama ameonyesha namna gani ambavyo yeye ndio mwalimu wa muziki, ambapo tunaona katika hilo bango likimwonyesha Alikiba huko Konde Boy, afa akiandika utanionea. Hii ni ishara kabisa kwamba anamfundisha yule hasimu wake mkubwa ambaye kwa namna moja ama nyingine anaonekana kabisa kwamba kwa hiyo Alikiba ameonyesha kwamba yeye ni mwalimu wa muziki hapa kwenye hilo bango, akionyesha kabisa kwamba ana peni pamoja na ubao, akionyesha kama anaelekeza kitu hivi. Sasa tayari ngoma imetoka. Tommy Flavour amekuwa wa kwanza akimuita King. Mwingine sema somo limewaingia ipasavyo bosi wangu, manake ufundi uliotumika katika kutengeneza ngoma kiukweli ni top notch. Mwingine akaandika kuvaa tu ni number one, au sio? Manake pia hata kwenye mavazi Alikiba yuko vizuri. 5 inamaanisha nini teacher Alikiba unatuchanganya sana? Maanake ni kwamba inaonekana kabisa kwamba 5 pengine labda itakuwa labda ni tarehe ya video mpya. Mwingine 8 hours viewers 200,000, alafu nataka kushindana na Diamond, unazingua sana. Maana yake ikimaanisha kwamba masaa 8 yamepita, nyimbo hii ina jumla viewers 274,000, alafu anataka kushindana na Diamond. Kwani wapi alikwambia anashindana na huyo mtu? Mwingine anasema kwamba nikisemaga ni mishabiki ya Mondi inazingua. Mwingine kaandika mzee wa kuunyuka. Mwingine king kama king kwenye ubora wake, much respect. Mwingine kaandika upo sana mkuu nyimbo. Mwingine kaandika tuondoke muda hautoshi. Sasa najaribu hapa kuchungulia haraka haraka kwa upande wa YouTube niangalie maendeleo ya hii ngoma, kwa sababu hii ni ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, kwa sababu tunaona Harmonize kwa mara ya kwanza kushirikiana na Alikiba imekuwa ni gumzo kubwa sana, huku tukiona ni jinsi gani ambavyo Diamond anatamani sana kufanya kazi na Alikiba, lakini ameshindwa kufanikisha hilo ambalo anataka kulifanya. Sasa ngoma hii tayari Alikiba ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, utanionea. Hii ni clip official, ina jumla ya viewers 300,000 ndani ya masaa 8. Hii ni video mpya, ni video ambayo Alikiba pamoja na Alikiba na Harmonize wameshirikiana ipasavyo. Na kimsingi kabla ya Harmonize Alikiba ashafanya kazi na Mbosso, kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Sasa kwa upande wa wachambuzi wanazungumzaje kuhusiana na hii kazi mpya ya Alikiba pamoja na Harmonize, kwa sababu ni kazi ambayo wengi wametolea mitazamo tofauti tofauti, na kuna watu kama watatu, lakini nitaanza na Haja. Huyu jamaa anaenda kwa jina la Dr. Upupu. Huyu mwamba ameizungumzia hii ngoma, au sio? Na hii ngoma ameizungumzia kwa ukubwa sana, akasema kwamba akasema utanionea Alikiba na Harmonize wanagombania mwanamke. Ule kuna uchambuzi, lakini pia ukiacha mbali na hivyo ameandika kwamba kuna wale ambao wamemhusisha Diamond katika hii issue ya Alikiba pamoja na Harmonize, kwamba Diamond hahusiki katika project yoyote ya Alikiba kwa sababu kazi wamefanya wawili na haitakiwi kabisa kumhusisha Diamond kwa sababu Diamond katika hii project hahusiki hata kidogo, kwa sababu hii ngoma ni kwa ajili ya mashabiki. Aliandika hivi kwamba naomba mnisamee ndugu zangu, lakini nadhani kuna wasaa mnafanya hata Diamond mwenyewe apigwe na bumbuazi. Wapi Alikiba ama Harmonize walisema wanatoa wimbo kumshambulia Simba? Nadhani hakuna sababu ya msingi Diamond asingizwe kwenye project za watu, tuchambue kazi zao. Unajua propaganda ndio zenye kuuza zaidi, lakini isiwe sanaa. Sasa samahani, lakini kwa hiyo maana yake ni kwamba katika project za watu, kwa mfano kama Harmonize akitoa project inatokea ichambuliwe katika engo ya Harmonize, lakini pia Diamond asingizwe humo ndani, au sio? Lakini sasa mwingine akisema muda mwingine unakuwa bora, muda mwingine unakuwa jao, lakini unazingua sana. Bro, respect again. Kazini kuna kazi, wachambuzi mnachambuana kaka. Mwingine akisema muiteni Kijaba, kuna ujumbe wake huku.
Kabisa hiyo ndo ile ulipoulizwa Wasafi na Diva kama unalipwa, maana unasifia mpaka watangazaji wanashangaa da. Mwingine akaandika kumbe una akili timamu. Tukuze mziki wa Tanzania, tuache kugombanisha wasanii. Maanake sometimes wasanii ndio wanaingiza bifu la yani mashabiki wanaingiza chuki kwa wasanii, pia wanaingia katika bifu zito. Mwingine akasema maskini masiki hata kwenye nyimbo hiyo dai hajatajwa, kwa hiyo watu wasifanye nyimbo. Sikupi asilimia, ila bora wewe unajitahidi. Huu ndio uchambuzi sasa. Umeongea fact sana leo kaka. Mimi binafsi huwa inanikera sana hizo mambo, kwa sababu wengine wanachukulia hiyo issue kama ndio kitu ambacho cha kuweza kuendea mjini. Yani umeongea fact sana, yani mpaka nashindwa kuelewa wanakuaga wanawaza nini. Kwa hiyo siku zote ujue kama hao ni wapinzani. Sasa ulitaka tuwashindanishe kama sio kupitia mziki wao, we vipi? Maanake wengine pia wanataka kuona ushindani katika mziki. Maanake Diamond baada ya Alikiba kutoa project yake, tunategemea Diamond pia aje atoe ngoma mpya. Mwingine sema kwamba hatukatishi tamaa, tunataka walete muziki mzuri, so because si tunakula hasara kununua music mbovu, inatakiwa waelewe hilo. Maanake ni kwamba kutoa project mbovu kwa kweli inakuwa ni hasara kwa mashabiki, kwa sababu wao ndio wanunuzi wa kazi za muziki za wasanii. Kwa hiyo msanii anataka atoe kazi nzuri ili mlaji ambaye ni shabiki apate kitu ambacho anakitaka. Mwingine akaandika kaka, hao wanataka hii kitu ili wauze, ndio maana mmegawana, kuna wanaoponda chochote wanachotoa upande wa pili na kuna wanao support. Manake kuna wanaoponda pia kuna wanao support. Mwingine akasema kwamba kaka wakupe tuzo, wewe ndo mchambuzi leo una balance story kwa sababu ya Harmonize, tumekushtukia wewe wasema wachambuzi wenzio leo, wakati wewe ndio bingwa wa kumkosoa Kiba kila siku, imekuwaje au vipi bana? Inabidi azungumze ukweli. Lakini ukiachilia mbali haraka haraka, nikisema niende kwa Elmando, hawa ni wachambuzi bana, yani hawa ndio wachambuzi maarufu town. Pia ukiangalia akaandika nyimbo ya Alikiba na Harmonize ni ya kawaida sana, au si bwana? Kwenye swala la uandishi baina ya hao wakubwa wa Tanzania ukiangalia, kwa hiyo anamaanisha kabisa kwamba hii ngoma ni ya kawaida. Mwingine anasema, nyingine akasema kwamba Harmonize, au sio bwana? Harmonize kwenye hii nyimbo sasa amemgaragaza vibaya sana Alikiba, au sio? Maana ni kwamba uwezo wa Harmonize na Alikiba inaonekana Harmonize ana uwezo mkubwa sana kuliko Alikiba. Maanake katika uandishi wa hii ngoma, hii project inaonekana kabisa kwamba Alikiba amefunikwa na Harmonize. Yapi maoni yako sana na hili, dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili kusubscribe.